Watu wametoka makaburini. So let me go back to the prophecy. Wakati watu hao wametoka makaburini, hawakutoka hivi hivi. Nasema ule unabii ambao niliuona kwa ajili ya nchi hii, watu hao walitoka makaburini. So niliona watu wengi wanaenda makaburini. Wanapoenda makaburini ni kama wanatoka na wafu, ila wakutoka na wafu walitoka na misalaba ile inayowekwa kwenye makaburi. Nisikilize kwa sababu ndio nimeanza kutabiri. Na
Na ripoti kutoka makaburi ya Kola yaliyopo manispaa ya Morogoro, ambapo watu wasiofahamika wameharibu makaburi hayo kwa kufanya uharibifu, kuvunja marumaru pamoja na kuiba misalaba. Baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli katika makaburi hayo ikiwemo kuchimba makaburi wamesema watu hao mara nyingi hufanya uharibifu huo nyakati asubuhi na usiku. Wameiomba serikali kujenga uzio katika eneo hilo ili kuimarisha ulinzi. Kutokana na changamoto hiyo, Ayo TV na millardayo.com inaendelea jitihada kutafuta uongozi wa manispaa ya Morogoro pamoja na jeshi la polisi kueleza mikakati walioiweka katika kuimarisha ulinzi kwenye makaburi hayo.
Mwanzo walikuwa wanaiba misalaba ya chuma, ila kwa sasa hivi wanaiba chuma za kaburi. Ila kwa bahati mbaya kila siku tunavyowafukuza wanakuwa wengi, hatuwezi kuwakamata. Ila tumeshawakamata kama mara tatu mara nne, wanakimbia. Ila tunajitahidi sana kuwasaidia watu, ila tunashindwa. Kwa hiyo kwa serikali tunaomba itusaidie na sisi huko. Tunawashauri wanaokuja kujenga huku waweke talizi tupu, wasiweke vichuma, sababu wakiweka vichuma wanazidi kubomoa.